Tume ya Utangazaji Zanzibar imefanya mazungumzo na Mamlaka ya Usimamizi wa Anga Tanzania TCAA namna ya kutatua mwingiliano wa mawasiliano ya anga na utangazaji Zanzibar. Katika mazungumzo hayo, taasisi hizo zimekubaliana kutatua changamoto hizo ili sekta zote mbili zifanye kazi bila usumbufu na kufanikisha ukuaji wa mawasiliano wenye tija kwa Tanzania. Akizungumza katika kikao hicho, Katibu Mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, Suleiman Abdullah Salim, alisema tume imeridhia makubaliano hayo ambayo yatasaidia pia katika kuimarisha ushirikiano wa kiutendaji wa taasisi hizo. Amesema katika kufanikisha kazi hizo, Tume ya Utangazaji inaendelea kufanya tathmini nzuri ya kuweka mazingira mazuri ya utangazaji ili isiathiri mawasiliano ya anga ambayo ni muhimu kwa uchumi wa taifa. Amesema katika kufanikisha suala hilo amefarijika sana kwa nia ya taasisi zote mbili kuwa na mkataba wa makubaliano yatakayowezesha kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Naye mkuu wa uongozaji ndege kutoka TCAA Rashid Hamis alisema taasisi hiyo itaendelea kulinda usalama wa usafirishaji ikiwemo kuweka uwiano wa upatikanaji sahihi wa mawasiliano bila kuathiri sekta hizo muhimu kwa taifa. Amesema licha ya utangazaji kuwa na faida katika kuwajulisha wananchi taarifa mbalimbali, lakini usalama wa anga pia unaendelea kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa, ila kinachohitajika ni kuwekwa uwiano sawa wa matumizi ya mawasiliano ya anga. Hata hivyo, amesema TCAA itaendelea kuwaunga mkono Tume ya Utangazaji ili sekta zote mbili zifanye kazi bila usumbufu katika kuwahudumia wananchi. Mapema, injinia wa Mamlaka ya Usimamizi wa Anga Tanzania, Zawadi Maalim, aliomba taasisi hizo kukutana mara kwa mara ili kuangalia namna kutatua changamoto za mawasiliano ya anga na utangazaji. Hata hivyo, aliahidi kuendelea kushirikiana na Tume ya Utangazaji ili kufanikisha changamoto zilizopo katika mawasiliano hasa kwenye anga zinatatuliwa kwa wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.